MKUU wa MKOA WA KIGOMA Simon Sirro amewaasa wananchi kudumisha amani na utulivu na kwamba suala la amani sio la vyombo vya dola tu, hivyo ni la watu wote. Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na watumishi wa serikali wa halmashauri ya mji wa Kasulu pamoja na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu, ambapo amesema kuwa elimu ya uraia haina budi kutolewa kwa wananchi na raia wa kigeni wanaoingia katika mkoa wa Kigoma wafuate kanuni na taratibu.
Ni wasihi tuwe sehemu ya kutoa elimu ya uraia kwa wananchi tunaohudumia ili kuhakikisha raia wote wa kigeni wanaoingia mkoa wa Kigoma wanazingatia kanuni na taratibu zinazohalalisha uwepo wao kwa lengo la kudumisha amani na utulivu nchini. Na swala la amani na utulivu sio la vyombo vya dola, ni la kwetu wote. Ili tuweze kuwa na maendeleo, swala la amani na utulivu kwetu ni jambo la msingi. Lakini la pili, swala la uchaguzi unaokuja sasa. Amani na utulivu ni swala la msingi. Tutakuwa tumechagua viongozi wazuri wakati kuna amani na utulivu. Ukishakuwa na vurugu, wakati wa vurugu huwezi kuchagua kiongozi ambaye atatuletea maendeleo. Kwa hiyo swala la amani na utulivu ni la msingi kwetu, ni lazima tulizingatie. Lakini tusiruhusu mtu ambaye sio Mtanzania kwa nini apige kura.
MKUU wa mkoa huyu ametembelea mradi wa ujenzi wa kiwanda cha sukari kinachojengwa wilayani Kasulu, ambapo mradi huo unagharimu kiasi cha bilioni 117.
Kwa hiyo baada ya kufanya kikao na wafanyakazi wa serikali, viongozi na wananchi wa Kasulu, nikaona ni vizuri nitembelee baadhi ya miradi. Kwa hiyo nimekuja kutembelea huu mradi wa sukari hapa Kasulu, kiwanda cha sukari ambacho naita Mufindi Factory au kiwanda cha sukari hapa Kasulu, na tumepita tumeona maendeleo makubwa sana. Kiwanda hiki kinaona kwa maanza kukijenga au kuanza kupanda miwa toka mwaka 2022. Kwa hiyo ni kama miaka mitatu, lakini kuna maendeleo makubwa na uwekezaji wake wanasema utagharimu kiasi cha bilioni 117. Bilioni 117 wa Tanzania ni fedha nyingi sana. Lakini mpaka sasa kimaajiri wafanyakazi hawa ambao ni wa mkataba wapatao 500, lakini hawa ambao ni wafanyakazi ambao ni professional wenye mkataba karibu 109. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia mradi huu. Mradi huu ukianza kwa kweli utasaidia sana kutoa ajira, lakini kikubwa zaidi kuleta maendeleo kwenye mkoa wa Kigoma. Nichukue nafasi hii kama mkuu wa mkoa wa Kigoma kuwaomba wawekezaji. Kigoma ya miaka ile 20 iliyopita sio Kigoma ya sasa. Barabara zetu ni nzuri, tuna umeme wa kutosha, tuna maji ya kutosha.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.